Kabla ya kutembelea shamba hilo la korosho, wanafunzi hao toka Chuo cha Ulinzi cha Taifa pia walitembelea vituo mbalimbali na miradi ya kiuchumi inayotekelezwa na wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo mkoani Singida. Wakiwa katika shamba la korosho la Masigati lililoko wilayani Manyoni, mmoja wa wanafunzi hao toka nchini Kenya, Kanali Flavian Waweru, amesema mradi wa kilimo cha korosho ni mradi wa aina yake na huenda ukafundishwa kwa nchi nyingine, huku mkuu wa chuo hicho Balozi Peter Kalage akiwataka Watanzania kuchangamkia fursa zinazotolewa na serikali ya awamu ya tano.
Pia mimi ningekuwa ni mkaaji wa huku, hata ingekuwa sio leo, kesho tungelipata. Nimekuja kwa ofisi nikitafuta ardhi pia. Ni ya mzuri sana, tumefurahia. Tutaeneza pia kwa zile nchi tunatoka kama Kenya, tuko na watu kutoka Zambia, tuko na watu kutoka Nigeria na Burundi, na pia tunaweza kueleza wengine ambaye wako hapa.
Haya ni mapinduzi kabisa ya kiuchumi na tumeyaona. Tuna hakika kwamba tukija hapa baada ya muda si mrefu kutakuwa na mabadiliko makubwa. Itasaidia si uchumi tu wa wananchi wa Singida lakini wa Tanzania.
Naye mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amesema mradi wa korosho licha ya kukuza uchumi wa mkoa wa Singida, lakini pia utaondoa mkoa wa Singida katika kundi la mikoa maskini.
Kwa hiyo shamba hili lazima sasa liipe nguvu mpya Singida, mkoa wa Singida. Uchumi wa mwananchi moja moja utabadilika. Hatuna maskini sasa mkoa wa Singida na kilimo hiki cha korosho zinazozaa mara mbili kwa mwaka.
Leonard Manga, TBC, Singida.